Bana, mambo vipi wapenzi watazamaji, kutokea maeneo ya Tinted hapa, mimi ni Mula 28 ndani ya Sport Bite ya KILINDONI Media. Tunapiga stori mbili tatu na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Wazee, mambo vipi?
Aisee, poa sana
Ah, fresh kabisa.
Kama kawa kinyonge sana nini?
kama kawaida, hakuna kinyonge, tupo fresh kabisa.
Ah, hapana, sio kinyonge, tuko fresh.
Bana, siku mbili tatu hizi hapa hizi mashindano ya AFCON yameanza na tayari yameshatamatika kwa hatua ya makundi. Hatua inayofuata sasa hivi ni hatua ya 16 bora. So tumeshuhudia kwa mara ya kwanza kabisa Miguel Angel Gamondi akipeleka Taifa Stars hatua ya 16 bora kwa mara ya kwanza kabisa.
Eh,
Natumai mnakiona kikosi, mmeangalia mechi zote kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, macho yenu, na mechi inayofuata tunaenda kukutana na MOROCCO.
Kwa mimi kwa hoja ambayo nataka kuichangia hapo, kiukweli yani kwa Tanzania ni imebadilika sehemu pakubwa sana, japo amechukua timu kwa muda mchache Gamondi, ila kuna mabadiliko makubwa sana ameyaonesha kiufundi. Tanzania sasa hii inacheza mpira sana, ina force, unaona ina mabadiliko makubwa mno kwa kikosi ambacho ako nacho na anachokitumia na formula anazozitumia Gamondi. Mimi kiukweli nisema ukweli, sikuwa na uhakika kwamba Tanzania inaweza ikafuzu, ila Gamondi ametufanya nini? Ametusurprise. Mimi naweza kusema kwamba ametusurprise, na Mungu mwenyewe alishaweka hii bahati kwamba Tanzania mwaka huu lazima aoneshe maajabu na afuzu. Ndio hivyo, tunashukuru Mungu amefuzu, lakini anapiga mpira mzuri, sio kama Tanzania ile ulikuwa unaiona watu wanabutua butua, hawana plani zozote za kufanya mabadiliko yoyote, hata kama akiwa wamefungwa. Sasa hivi Tanzania hata akiwa anaongozwa goli, unajua kabisa muda wowote linarudi. The way wana process mpira wao, wana force mpira, wanaonana, wanacheza mpira wa akili zaidi. Yaani sio kama Tanzania ile ya miaka mitatu minne nyuma. Sasa hivi Tanzania inacheza mpira mpaka mwenyewe unasema yes, mimi hapa naangalia mpira. Na hayo yote mabadiliko naweza nikasema kwamba nampa sana kongole Gamondi. Gamondi amefanya kitu kikubwa sana, amefanya mabadiliko makubwa sana kwa muda mchache sana. Na mpaka sasa hivi mimi kidogo nina matumaini na Tanzania yangu.
Watu walio wengi walikuwa hawaizanii Taifa Stars kama itaenda 16 bora, walikuwa wanaona kwenye grupu ambalo wamepangwa ilikuwa ni ngumu kuiona ikitoboa hata kwa best loser, lakini hatimaye kwa nafasi ya best loser kwa alama 2 na kila mchezo Taifa Stars safari hii imebahatika kufunga goli.
Ndio pale tunarudi pale pale kwamba Mungu mwenyewe alipanga kwamba Tanzania afuzu. Na kwa the way mpira wao walivyokuwa wanauonesha ni mpira ambao wa kuonesha kabisa tuna matumaini, tunataka kitu fulani, tukipata kitu fulani. Japokuwa huko nyuma mafaza walikuwa wengi uwanjani wakina Samatta. Mi bwana mi kiukweli yani mimi kama mimi Samatta kwa miaka ya sasa hivi, Samatta kwa miaka ya sasa hivi anacheza kifaza zaidi. Yaani nafasi anayocheza Samatta kama angekuwa anawapatia watoto wenye uchu wa maendeleo walikuwa wanapata kitu kikubwa zaidi. Hata mwenyewe alivyokuwa anahojiwa huyu mahojiano ya mwisho haya, alikuwa tayari kabisa anaonesha kabisa kwamba yeye kashakata tamaa. Anakwambia kabisa mimi sidhani kama naweza nikawa AFCON ijayo. Ni maana tosha kwamba yeye anaonesha kwamba mimi tayari nishafanya nini? Nishakata tamaa. Lakini angalia kilichoenda kutokea. Kimetokea kitu tofauti kabisa. Watoto wameforce na mpaka sasa hivi wamefanya nini? Wamepata bahati, wamefuzu.
Kituo kinachofuata baada ya kutoka kwenye hatua ya makundi, tunaenda kuishuhudia Taifa Stars ambayo inaenda kukutana na mwenyeji wa mashindano haya, si mwingine ni MOROCCO ambaye amegawa dozi za kutosha, japokuwa kuna mechi alisale, lakini amegawa dozi za kutosha na anaonekana ni wa moto, ni hatari zaidi. Ni itakuwa mechi ya namna gani?
Kwa mimi hii itakuwa mechi nzuri sana, alafu isitoshe hiyo mechi itakuwa na maajabu makubwa, kwa sababu na kurudisha nyuma mwaka 2012 kulikuwa na fainali kati ya Zambia pamoja na Ivory Coast. Watu wengi waliwapa nafasi kubwa Ivory Coast, ikiwemo wale wachezaji wakubwa wakubwa ambao kwamba wanacheza ligi kuu za Ulaya. Zambia walikuwa na mchezaji mmoja ambaye kwamba alikuwa anacheza nje ya Afrika, lakini sisi pia tuna wachezaji wengi ambao kwamba wana uchu ya maendeleo, yaani wanataka wafike mbali. Kwa hiyo tunaenda kukutana na mtu ambaye kwamba yeye tayari ameshafika mbali na anajikubali. Mwangalie mahojiano anavyohojiwa nani Gary Gamondi.
Miguel Angel Gamondi.
Ehe, kila mechi anakuambia naenda kukutana na mpinzani mkubwa mgumu na nampa 70% ya kushinda yeye, lakini kinachokuja kutokea uwanjani sio kila anachokiongea kwenye mahojiano.
Kwa hiyo mimi kwa binafsi yangu kubwa ninampa nafasi kubwa sana Taifa Stars kwa sababu Taifa Stars amebadilika kwa asilimia kubwa sana tena. Kwa hiyo nina asilimia kubwa nitampa Taifa Stars. Huyu Morocco hata kuja kuamini kitachokuja kutokea.
Na kwa kuchangia hapa ama kwa kuongezea hoja, Morocco sawa, it's fine. Morocco ni naweza tukasema sisi ni wateja wake, naweza tukasema sisi ni mateja kwa Morocco. Sikumbuki kama tushawahi kupata ushindi kwa Morocco.
Tulishapata ushindi nani, I think kama mechi tano hivi tulizokutana nao tumepata ushindi moja, lakini ni kipande sana
Tumepata ushindi moja, inamaanisha kwamba sijui unaelewa hapo.
ya.
Inamaanisha kwamba ni mtu ambaye moyoni mwake yeye anachukuliwa kwamba nimeenda kukutana na mpinzani ambaye ni dhaifu kwangu. Yeye moyoni mwake anachokifikiria kwamba kashazoea kwamba mimi nikikutana na Tanzania napata matokeo yangu naenda zangu. Ila kwa sasa hivi mimi nina imani na Tanzania na nina imani na Tanzania kubwa sana. Morocco anaweza akaja kuja kukutana na kitu ambacho hajakitarajia kabisa yani. Kwa sasa hivi Morocco anaweza akawa out of the tournament na akatolewa na Tanzania, na watu hawataamini hilo, kwa sababu Tanzania sasa hivi imebadilika sehemu kubwa sana. Tanzania sasa hivi inapiga mpira ambao unaeleweka, watu wanaelewana, wanaonana, wanafanya kitu ambacho unaona kabisa kwamba hapa kuna watu ambao wanafanya kitu kwa uchu wa kitu fulani. Sio, unaelewa vizuri? Yaani ni watu ambao wana uchu wa kufika sehemu fulani. Mimi naweza nikasema Morocco ana kazi ngumu sana ya kufanya. Yaani ana kazi ngumu sana.
Morocco wameonekana wako bora sana na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mashindano kadri yanavyoenda, maana yake inaonekana wao tayari wanafunga magoli bora ya msimu. Tushashuhudia acrobatic mbili kutoka kwao Morocco, ni kama zinajirudia, ni kama kitu wamekiandaa hivi. Tumeishuhudia Morocco ambayo imekuja kucheza mashindano ya CHAN, tukaishuhudia Morocco ambayo imeenda kucheza mashindano ya FIFA Arabic, ambayo ukichukua kikosi ambacho kimecheza mashindano ya CHAN sio hakuna mchezaji hata mmoja ambaye yuko kwenye Morocco ya sasa. Ukichukua kikosi ambacho kimeenda kucheza mashindano ya Arabic hakuna mchezaji hata mmoja ambaye yuko kwenye Morocco hii ya sasa. Wenzetu tayari inaonyesha ni wazi wameshajipambanua kwenye kutengeneza structure nzima ya timu zao za taifa.
Morocco ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri, wachezaji wengi wazoefu, wenye experience kubwa na wenye mafanikio makubwa. Morocco tofauti na Tanzania. Tanzania tuna wachezaji wachache ambao sasa hivi wana maendeleo na naweza nikasema wana maendeleo ni wachache mno kuliko na tofauti na Morocco. Ila tunakuja kuangalia nini? Tofauti ya Morocco na Simba na tofauti ya Morocco na Taifa Stars. Taifa Stars sasa hivi kuna vijana wengi sana wanatamani kupata nini? Wanatamani kupata mafanikio tofauti na Morocco. Morocco kuna watu wengi sana ambao wana mafanikio zaidi. Si naelewa vizuri. Kwa hiyo Taifa Stars wanavyocheza sasa hivi wanacheza kwa kupambana zaidi kufikia malengo yao ambao wanayahitaji, tofauti na Morocco wanavyocheza. Sawa, wanacheza vizuri kama wanavyosema kwamba hapo sijui wamepata magoli bora, wamepata sijui acrobatic. Mimi naweza nikasema kupata magoli bora au kufunga magoli yao yanayoongea acrobatic ni kutokana na nafasi ambazo wanazozipata. Naweza nikasema kitu kama hicho. Ukiangalia mechi ya Nigeria na Taifa Stars, Nigeria pale kuna mtu anaitwa Osimhen.
Osman Victor.
Lakini angalia Osimhen alikuwa amepotea vipi uwanjani mbele ya Baka. Ukitaka kuangalia tu tofauti, muangalie Baka alivyompoteza Osimhen, amempoteza kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Baka kuna kitu anakitafuta, kuna maendeleo ambayo yeye hana, anayatafuta ayapate. Osimhen ana kila kitu, unaelewa vizuri. Ndio hiyo sasa, unakuja kwa Morocco. Morocco kuna wachezaji wengi sana wana mafanikio tofauti na Taifa Stars. Hii mechi tunaiona ni nyepesi sana kwa Morocco, anaweza akashinda kwa watu ambao wanaangalia tu kwa jicho la hapa, ila kama unaangalia jicho la mpira football, Morocco ana kazi ngumu ya kufanya.